Bwana, karibu sana tuzungumze soka hapa kutoka rafiki namba moja wa burudani na michezo J&R Mtita TV. Na kama kawaida hapa tunazungumza kile ambacho trending katika mitandao ya kijamii, lakini pia kikubwa tunazungumza kile ambacho kinachoendelea katika soka letu, hususan vile ambavyo siku mpaka siku tupo katika kipindi cha mapumziko, lakini mambo ni mengi sana bwana. Kile ambacho tunakijadili hapa, basi pointi ya msingi, wewe achia maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Bwana, leo niko na Mchome Mapovu hapa, tunazungumza soka na kikubwa nimeona Mchome Mapovu bwana, kule Simba kinachoendelea walisema wanasoma albadili. Tumeona leo wazee wamefunguka. Kuna mzee mmoja akasema kwamba kuna watu wanavaa jezi za Simba kama akina Mchome Mapovu, watu hawafai kabisa ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo inawezekana hii albadili bwana ikawahusu. Niko na ndugu yangu hapa, basi naye atajibu kile ambacho pengine amekisikia jina lake likiorodheshwa pale. Mchome, vipi?
Bana shwari. Ya kwanza sio shwari, yani kwanza ile clip mwanangu nimetumiwa na watu zaidi ya wanne WhatsApp, wananiambia bana Mchome katika Albadili nao mmensheniwa. Mimi niwaambie kitu kimoja. Hawanitishi. Siwaogopi kwa chochote. Waje mchana, waje usiku. Waje jua linawaka, waje giza, waje mvua inanyesha. Mimi nisikilize. Kwanza mimi nilikotoka mwanangu nimeaga. Sijakurupuka kuja mjini, nimeaga. Nimeoga hadi maji ya maiti. Nisikilize we. Nishalala makaburini sana. Huwezi kunitisha mimi naweza wamekaa pale watu wana njaa wamepewa elfu ngapi ngapi zile za ovyo ovyo tu wanakuja wanatisha. Mimi unitishe wewe.
Unawatibua wazee Mchome.
Waende kule wakafanye shughuli za msingi. Nisikilize. Kile kikao kile haina hamna cha dua wala mavya kuku, ushubwada tule. Hamna tofauti ya kikao cha harusi, kikao cha umbea wala kikao cha kitchen party. Ndio vile vile wanakaa kusutana tu.
Fanya wazee leo.
Wale wameenda pale wanatumwa, wanapewa ajenda za kwenda kuongea. Wewe unakaa unanijadili mimi. Hivyo unajua mimi mangapi nayopitia kwa ajili ya timu? Unajua mimi matatizo mangapi nilionao sasa hivi kwa ajili ya Simba? Tena niwaambie wazee wangu. Yaani sasa hivi hamna nachokiandafia hata hiki. Yaani siogopi lolote. Siogopi chochote. Yaani wale waje wanavyotaka na mimi nataka hivyo hivyo. Nisikize nikwambie. Wale wangetafuta shughuli, wale ni wazee wa familia. Sisi kuanza kuwatukana mitandaoni tunaonekana ni watoto ambao hatuna adabu. Lakini wale wazee wanastahili hata kutukanwa. Brother, huwezi kwenda kumtisha Mchome zile. Wewe dua gani hazina baraka hata kiongozi? Umeona kwenye dua pale kuna kiongozi yote yupo. Tumesema yeye Mungu tusaidie. Mungu ana shughuli nyingi za kufanya. Yaani watu mnashindwa kusajili wachezaji wazuri, nisikilize. Wanashindwa kusajili wachezaji wazuri, wanaamini itaokoa timu. Ikaokoa timu toka lini? Kama ni hivyo basi Ahly angekuwa bingwa wa dunia. Maana kule si ndio dini ipo zimelala kule. Kwa nini Ahly akienda World Cup anapigwa anatoka? Na nchi ambazo hata hawajui. Mpira sio. Alafu nishawapa kodi. Sisi wakina Mchome Mapovu, mkitaka tunyamanze, kuna jinsi ya kufanya. Nendeni kasajili wachezaji wazuri, wachezaji wanapiga 4 4 5 5. Ukikutana na Yanga mfunge kuwa bingwa. Mchome nitaongea nini? Sitaonekana nimechanganyikiwa. Umeelewa? Lakini timu inashinda goli moja. Goli moja leo ukilichunguza duka lichambua kwenye kanuni. Mambo hayaeleweki. Alafu watoto wakiongea wanatishia inampata nani?
Mchome, lakini kinachowakera wao labda pengine tu kuvaa jezi yao.
Nisikilize kwanza niwaambie wazee, hii jezi sio ya kwenu. Hii ni jezi yangu mimi.
Ina logo yao.
Hii hapa na mimi logo yangu hii hapa. Unaiona jina
Mchome Mapovu, Mchome.
Yeah?
Mchome.
Sio logo hiyo. Sio logo.
Mbele si ndio kuna logo ya Simba?
Na nyuma kuna Mchome. Ina maana ni ya kwangu mimi, nimenunua kwa hela yangu. Simba wagawi jezi bure mtaani. Unaona wale wazee wanafanya press zile. Wamevaa jezi ya miaka 70, wengine hawana nguo, kwa na nguo za nyumbani. Ina maana hata hela ya kununua jezi hawana. Alafu watu kama hao mnasogeza mbele ya klabu wanaisaidia nini timu? Yaani mtu hela ya kununua jezi 45,000 hana. Sasa wewe ukimsogeza kwenye timu anakusaidia nini? Ushirikina na ujinga ujinga tu. Waweke watu wenye msaada. Yaani mimi nawaambia tu ukweli. Hawa wazee wangetulia, mbona wazee wa Yanga wamepoa? Wazee wa Yanga mikutano wanafanyia klabuni, mikutano iliyopangwa. Na ukiwasikiliza wazee wa Yanga unaona wana logic.
Sababu kule mambo yamepoa.
Sio mambo yamepoa, watu wamenyoosha mambo. Wale Yanga walikubali kunyoosha mambo.
Umeelewa? Kuna watu walipambana, watu wakazingua, wakapigwa chini, wakaja wengine. Wale wazee kama shida ni hela, ongeni hata na mimi niwapoze, mnisifie. Haiwezekani unakaa kwenye dua kubwa kama ile ya kuombea timu unaenda kumjadili Mchome. Yaani mimi yani huwa mai.
Lakini Mchome pale wametajwa watu wengi ambao hawaitakii mema labda Simba.
Aliyetajwa kwa jina. Aliyetajwa kwa jina.
Kwa pale wamezingua hapo taja kwa jina.
Unanitajaje? Yaani unaenda pale unanimention, who are you? Who are you? Unanitisha mimi. Oho. Wanangu sikiliza. Sisi wengine hatuna cha kupoteza kwenye maisha. Hatuna cha kupoteza. Ukishindana na mtu kama mimi ambaye sina cha kupoteza, ni sawa sawa unaenda kwenye maji inaonekana tu nini? Midudumizi ile. Harufu haitoki, usitutishe. Yaani mimi mwanangu nishavurugwa vibaya mno. Babu Ali, mimi nimemind sana kile kitendo. Nyinyi mnaendaje kunimention sio kina wewe kwa sababu umevaa wewe mzee umevaa shirt ya jezi ya Simba sio ya miaka 70 tu ndio Simba. Sisi ni mashabiki na ni Gen Z na ni new generation. Mjiandae kwa challenge. Msije mkahisi Simba itakuwa vile mnavyowish. Mjiandae kwa challenge. Tupo kwa challenge. Timu inafungwa lazima tuhoji. Nisipohoji mimi Mchome atahoji mtu mwingine. Hichi ni kizazi baba.
Albadili ndio imekuwa wiki yake hii. Watu walisema ilikuwa tarehe ngapi?
Sielewi ujinga ujinga Albadili wapi? Mwanangu asikilize.
Ile ya kwanza walisema mashabiki kule. Kabla ya wazee.
Mimi hata nilifuatilia niona ni watu wamechanganyikiwa. Albadili kuna viwembe. Albadili kuna sindano. Kuna buni. Umeelewa? Albadili ina mnyama. Lakini kwa taarifa nilizopokea walioanzisha lile sakata wamegombana jana.
Sakata la Albadili.
Wamegombana hela. Kuna mmoja kazima hela. Mwingine kaona kasema usinitanie. Yaani pale palikuwa kuna ule mpika chipsi na ule mzee wa Magomeni yule. Yule muuza chips wa Ilala yule. Yule muuza chips wa Ilala kaoji. Yule mzee wa Magomeni vipi? Kibunda nasikia kimetoka, jamaa anaingilia huko anatokea akakuidana mzee. Leta hela, leta hela. Yaani unaona Albadili yenyewe tu washaanza kula hela. Mimi nilivyoona ule mchakato nilijua ni mradi wa upigaji. Sio, unanielewa? Nilijua ni mradi wa upigaji. Hamna Albadili wala nini. Wewe Albadili haiwezi kutoka kwa michango. Albadili haiwezi kutoka kwenda kumwomba mtu. Kama klabu ingeona kweli Albadili inatukomboa, viongozi wangetia mzigo na ingekuwa ni dua ya kitaifa. Umeelewa vizuri? Simba ni timu kubwa ile. Ingeitishwa kongamano la wana Simba wote tukutane sehemu moja tukasome Albadili. Kama Albadili ingekuwa mkombozi. Lakini watu washasomaga sana Bunju kiko wapi timu ya bingwa.
Ingeitishwa kongamano Mchome ungekuwepo?
Mimi sio muumini wa hizo imani. Yaani mimi kwenye mpira hizo sio imani zangu. Mimi naamini kabisa mpira ni uwekezaji. Brother, mla pilipili kaahidi bilioni 6. Watu wameshangilia, wamepiga makofi. Hisa iko asilimia 51 kwa 49. Umeelewa vizuri? Ina maana bajeti ya msimu ni hisa na nini ni bilioni 29. Chukua bilioni 29 afu chukua asilimia 49 ya bilioni 29 ni shilingi ngapi? Wewe chukua asilimia 49 ya bilioni 26 ni shilingi ngapi? Utakuta kuna bilioni kama 13 hapa. Sasa bilioni 13 inakuwaje mtu anatoa bilioni 6 unashangilia? Kwa sababu hisa si wamiliki ni wawili sasa hivi. Asilimia 51 na asilimia 49. Ina maana kama target bilioni 26 mnazigawa kwa asilimia pale. Mimi ninavyofahamu umiliki wa hisa ndio kwa hivyo. Maana yeye bilioni 29, wewe asilimia 49, hisa yako inabidi uchangie kiasi fulani bilioni 13, sisi bilioni zingine tunatoa sisi. Inakuwaje mtu anatoa bilioni 6 anashangilia? Uelewa mdogo hawajui. Hawaelewi, afu atoke tena kusema Albadili, Albadili mavya kuku. Wewe ile dua nadhani ni ya masiala. Kwanza Albadili kibongo bongo sidhani kama kuna mtu anaiweza. Na shehe anaijua hasomi. Yaani ukutana na ustazi anaijua ile dua, anaijua hasomi. Anayeijua hasomi. Kuna mtu anasoma Albadili sio. Babu Ali, mimi nilishaibiwa TV. Nilikwambia hiyo story. Nilivyoibiwa TV, jamaa akaniambiaje? Umeibiwa, tusome Albadili ili mwizi wako umuone akurudishie. Mimi nilikuwa sio kumzuru. Kwa sababu ile dua unainuia unavyotaka kama maji.
Unaweza kuweka kikombe cha blue ikawa cha blue, kwa kikombe chupa chekundu ikawa mekundu, cheupe akawa meupe. Ile dua unanuia unavyotaka. Mimi nikanuiaje mwizi wangu alete TV mlangoni? Albadili hiyo. Akaniambia leta sindano. Nunua ndimu. Nunua viwembe sijui 7, ubani mashtaka. Sijui ubani mashtaka unaitwa ule. Sijui ubani kalaha. Haya, nunua buni, kuna Nikakamilisha keka hapo.
Yote ukakamilisha.
Aka anasoma anataja majina ya watu, sijui nani, sijui nani, anasoma anatupia pale, choma anachoma. Kikashukuliwa kile chungu kilivyokangwa vile vitu, tukaenda kufunika nje ya panda. Akaniambia nakupa siku 7 TV yako iko mlangoni. Kwenda.
Siku 7 mpaka leo.
Huu mwaka sijui wangapi. Amna cha TV ndio kaja kaona hizi dua ni uhuni. Mimi jamaa mmoja akaniambia bwana sikiliza. Hii dua haiwezi kusomwa na mtu anayejua. Anayejua hii dua hasomi. Kwa sababu hii dua blaza inang'oa hadi mzizi. Achana na matawi. Yaani hii dua ukisoma albadili pale Simba, tunapiga kula tena za kutafuta watu wa kutawala. Akipatikana anayejua. Hapo shangani tajiri anaenda mla pilipili pharmacy halani. Ile dua anayejua haisomi, hawezi. Hawezi.
Mchome, una ujumbe gani sasa kwa wazee bwana? Maana uliongea kiukali. Tuweke mambo sawa bwana Mchome. Haiwezekani ukaongea na wazee wako hivyo bwana.
Wale wazee kwanza umri ushaenda. Na zama tulizonazo vijana tumevurugwa. Hatupendi kuwavunjia heshima. Wajitafakari. Timu sasa hivi iko na wakati mgumu. Yule shabiki ambaye timu inafungwa, yani pale Simba mimi simuoni hata huyo. Yule mwanachama ambaye Simba inafungwa anashindwa kula, hayupo. Watu wamekuwa ma content creator. Kuna pale game inaisha unamwona mtu amekaa chini analia, watu wasema ameumia, hamna.
Content creator.
Wale ni ma content creator, watu wanataka kutrendi. Sio mzee, sio kijana. Dar es Salaam ndo mkoa ambao unaongoza kuwa na wazee wahuni. Unaweza kumuona mzee analia ukasema ni mzee kaumia, kumbe muhuni huyo Anatengeneza content ya trendi.
anatengeneza content. Ile unamuona kupitia kamera za Azam TV kweli.
Content creator wale. Kwa nini ulie kamera ikiwa inakumulika?
Basi ndio imekubamba kamera.
Ile imekutafuta. Na ukirekodiwa unajua. Pale Azam akikumulika unajua hapa narekodiwa. Mimi sishaoneshwa sana. Kuna pale mtu unaona kamera inakuja unaanza kudance. Kamera inakuonye. Wale ni ma content creator. Hakuna shabiki wa Simba ambaye anza akalia eti Simba imefungwa. Ambaye anza akalishindwa kula eti Simba anani amefungwa. Ambaye anza akashindwa tu kumuingilia mkewe eti kisa Simba imefungwa. Hayupo. Hizo zama zishapitwa. Sasa wewe niambie Simba imefungwa mara ngapi? Ukiona mtu labda anajinyonga basi ujue huyo ana sababu zake tu binafsi nje ya mpira. Mpira kisingizio, ana madeni, amevurugwa na mapenzi. Ujue kwa hivi mtu anaweza akajinyonga kwa staili moja. Mkewe kamchanganya bakaachwa, ana madeni, afu Simba imefungwa. Hana sehemu pa kupoa. Anaona bora ajitungi. Lakini ana matatizo ya muda mrefu huko nyuma. Huyo shabiki wa kufungwa, narudia tena, akalia uchungu kabisa, machozi, hayupo pale Simba. Wala mwanachama simuoni hata mmoja. Wale ni ma content creator. Eti tu anasema kuna jamaa moja nilimsikia muuza chips anasema eti mtu amevunja TV nchi 70. Wewe nchi 70
kwa ajili ya mechi ya Simba.
Kwa ajili ya mechi ya Simba wewe nchi 70. Labda hiyo ya Kichina. Labda hiyo ya Kichina. Blaza, huo shabiki sasa hivi hakuna. Yaani hakuna mtu ambaye anaweza akashabikia mpira akaharibu mali yake kwa sababu ya Simba, hayupo. Ni uongo na ni content creator wote wale. Na hamna mtu atagoga mimi na uchungu, hamna mwenye uchungu huo. Na ndio maana mwenyekiti wa Simba aliwaangalia kwenye mkutano mkuu akaona hao wote wanafiki. Akaambia inukeni mjinyoshe nendeni, akarudi mkutano umeisha akasepa zake. Aliona hao wote wanafiki. Kwa sababu gani? Sasa hivi wanachama wale wamekuwa njaa ya moto. Yaani kila mmoja ameona njia rahisi ya kupata hela ya kula ni kule. Sasa hivi mjini pa moto, kutafuta hela sio kazi rahisi. Kwa umri wao wale watafanya kazi gani? Wewe nitajie kwa umri wao wale wanaanza kubeba mizigo kwa sababu elimu zero, watafanya kazi gani?
Kuna watusi Mchome.
Hawana elimu, lazima wawe machawa. Kwa hiyo kinachofuata nini? Mangungu akaangalia akaona wachawa watanisumbua, kata mkia.
Kamaliza mkutano kasepa, mtajua wenyewe. Ubwabwa ule pale nilimpigia mtu mmoja shushu wangu alikuwa kwenye ule mkutano. Nikamwambia vipi nilete bakuli, akaniambia ubwabwa umeisha, watu wamekula. Lakini kuna watu walisema ubwabwa hujaliwa. Mule ndani pamepasuka hivi. Kuna timu hii na timu B. Timu A na timu B. Ikigoma timu B, timu A inaenda kula wali. Ah, baba anaenda. Kwa hata zile dua anazosoma soma. Kuna wewe unasoma unaomba, mwingine anasema Mungu usisikilize huyo ana njaa. Mungu asikilizi dua ya mnafiki hata siku moja.
Mimi Mchome nikushukuru sana bwana kwa time yako.
Nashukuru sana mzee wangu.
Bwana ni Mchome Mapovu, hivyo ndivyo ambavyo leo tumemaliza na tumezungumza vitu vingi ambavyo pengine unaweza ukaviachia maoni yako hapo chini kutokana na kile ambacho amezungumza Mchome. Leo Mchome alianza na tempo moja hivi ya kukasirika sana. Mchome alimind kutokana na kile ambacho amekiona katika mitandao ya kijamii, kile ambacho watu wamemtumia wazee bwana, baadhi ya wazee pale Simba walikuwa wakifanya kisomo chao kwa yule yoyote ambaye anahujumu Simba au kuitakia mabaya Simba, basi aweze kama kudhurika. Jina la Mchome bwana limemensheniwa na yeye akapata hiyo story akawa amemind sana bwana Mchome. Kwa hiyo alianza hivyo, lakini pia tukazungumzia kile ambacho kimetokea hivi sasa trending. Engineer Hersi Said alikuwa kwenye speech yake aliweza kutoa mifano kwa vilabu vya Tanzania, Young Africans, Simba Sports Club, lakini Simba kwa upande wao tumeona reaction katika mitandao ya kijamii wakiona kama engineer amejaribu kuiminya brand ya Simba au kuonekana Simba Sports Club haiko sawa, sio kitu ambacho kizuri kwa upande wao. Wewe maoni yako ni yapi? Tuachie maoni hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa JNR Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Bwana, karibu sana JNR Mtita Unisex Saloon ili uweze kupata huduma poa, huduma safi kabisa, huduma ambayo viwango vyake vyenye hadhi ya kimataifa, huduma ambayo utavutiwa na utakuja tena mara nyingine, mara nyingine tena. Katika matawi yetu tunapatikana pale Buguruni Rozana mkabala na kuta za polisi. Tunapatikana pia Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. Tunapatikana pale Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika. JNR Mtita Unisex Saloon tupo Kigamboni pale Kibada shule mkabala na shule ya msingi Kibada. Pia tunapatikana Kigamboni pale Mikwambe Mali Asili, ambao pana huduma nyingi sana ambazo zimeboreshwa. Pia pana saluni yetu ya kike. Tembelea tawi letu jipya kabisa ambalo pia linapatikana pale Tuangoma kwa Sako kwa ajili ya kujipatia huduma bora, huduma safi kabisa, kama kunyoa mitindo yote ya nywele kwa shilingi 2000 za Kitanzania. Utafanya scrub, utafanya pedicure, manicure, steamer, zote zinapatikana. At official JRMtita_unisex ndio page yetu ya Instagram, kwenye Facebook ni JNR Mtita Unisex Salon. Mimi naitwa Abu Ali, nyuma ya kamera kwa mwenzangu hapo AP Classic ambaye anahakikisha kila kitu kiko vizuri kabisa.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.